Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwandishi wetu John Matias amefuatilia hili na kuandaa ripoti kamili.
Ilianza kushuhudiwa katika mitandao ya kijamii vuguvugu baina ya Ukraini dhidi ya Urusi. Sasa imekuwa ni vita ya kushuhudiwa baada ya Urusi kudaiwa kupeleka jeshi lake nchini Ukraine. Madhara yatokanayo na vita hii yakimgusa kila mtu duniani kote.
Tutapita kwenye changamoto nyingi sana. Kwanza mafuta yatapanda bei, sukari itapanda bei, kila vitu vitapanda bei.
Hakuna haja ya kuweza kupigana, wakae chini wazungumze, kama kuna tatizo walitatue wenyewe.
Inanigusa kwa namna moja kwa namna nyingine, kwa sababu kule kuna wanafunzi ambao wanasoma na pia kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara na pia kuna wafanyakazi wa serikali ambapo wapo kule kikazi zaidi.
Hali ikoje kwa wanafunzi wa Kitanzania walioko Ukraine kwa sasa?
Kuanzia na mji wangu Sumy ambao tuko wanafunzi zaidi ya 150. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hali kwa wanafunzi wote wako salama. Unajua kuna paniki hapa na pale, lakini tunashukuru tuko salama na tunaendelea na mambo yetu kama kawaida na kufuata maelekezo tunayopewa. Kama unavyoangalia mji ulivyo sasa hivi, mabenki yapo, watu wamejazana na sehemu nyingine wanajaribu kutafuta basic needs zile ambazo zinahitajika kwa muda huu.
TBC inalazimika kukutana na mkurugenzi mtendaji wa wakala wa vyuo vikuu vya nje Global Educational Link. Mkurugenzi, tuanze kwa kuangazia hasa hali idadi ya wanafunzi ni wangapi ambao wako kule Ukraine ambao wamepitia hapa?
Jumla ya wanafunzi ambao wamepitia Global walioko Ukraine ni jumla ya wanafunzi 280 mpaka sasa. Na kati yao wanafunzi wengi ni wale walioondoka kati ya mwaka 2021 ambao peke yake tu ndani ya mwaka huo waliondoka almost wanafunzi 180 na kitu.
Global Education Link kwa kushirikiana na serikali sasa mikakati ni ipi ya kuwakomboa watu hao ambao wako huko ili kuwawezesha kurejea hapa nchini?
Serikali imekwisha nipa maelekezo leo. Kwanza imeridhia ombi la wazazi na wanafunzi kwamba wanaomba ichukue hatua za haraka, na tayari Air Tanzania imekwisha tupa confirmation kwamba watatoa ndege kwa maelekezo ya serikali kwa kuwalinda Watanzania ili wasiendelee kujikuta wako kwenye taharuki kubwa. Na ndege hii inategemewa kuondoka siku ya Jumapili hapa Tanzania na inategemewa kufika Ukraine siku ya Jumatatu ikiwa kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote kwa taarifa za leo. Lakini pia tayari kwa taarifa za mwanzo ni kwamba mamlaka zetu zimekwisha wasiliana na mamlaka za nchi husika jinsi gani ya kupata kibali maalum cha kuingiza ndege katika nchi husika.
John Matias, TBC, Dar es Salaam.
Shukran John Matias kwa ripoti hiyo. Na mtazamaji wa Aridhio, studioni tumeungana na Majid Mjengwa, yeye ni mwanadiaspora na pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimataifa. Karibu sana Majid.
Asante sana Alpha.
Naam, tunaona mgogoro bado unaendelea. Urusi, jumuiya za kimataifa ziliona isianzishe vita nchini Ukraine, lakini Putin pamoja na taifa lake liliona lifanye hivyo. Hali ya mambo hivi sasa kwa namna unavyofuatilia ipoje?
Asante sana Alpha. Kwanza swali muhimu hapa ni kwa nini sasa Putin na Urusi imeivamia Ukraine. Sisi kwa jicho la kichambuzi, hili jambo lilikuwa limeandaliwa kwa muda mrefu, inaonekana dhahiri mwaka mzima uliopita. Sasa ilikuwa tu ni wakati. Sasa tunaona Angela Merkel hayupo madarakani, tunaona Biden anakabiliwa na changamoto nyumbani, lakini pia mwaka jana tu vikosi vyake vimeondoka Afghanistan. Kwa hiyo amekuwa dhaifu, lakini tunaona pia kwa upande wa Ufaransa, Macron anajiandaa na kampeni za uchaguzi katika Ufaransa. Kwa hiyo unaona hizi hali zinapelekea kwamba kuna udhaifu ndani ya Ulaya na Marekani. Kwa hiyo Putin ametumia nafasi hii kuivamia Ukraine.
Lakini na umezungumza udhaifu ambao upo Ulaya pamoja na Marekani. Nini nafasi ya jumuiya za kimataifa katika kuzuia vitu kama hivi kutokea?
Kwanza tuangalie pia nafasi ya jumuiya ya kimataifa, lakini lengo hasa la vita hivi ni nini? Mimi kuna malengo matatu, kuna nadharia tatu naziona. Moja kabisa ni ya kijeshi, ya kiusalama kwa Putin, kwa maana ya kwamba hataki NATO ikaribie Urusi. Kwa hiyo kuichukua Ukraine, maeneo ya Ukraine ni moja ya sababu hiyo ya kuzuia NATO kusogea karibu na Urusi. Lakini lengo la pili au mkakati wa pili ni wa kiuchumi. Putin anataka kuirudisha himaya ya Urusi iwe na nguvu zaidi za kiuchumi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi katika Ukraine na Belarus. Kwa hiyo anaona kabisa kuna maslahi ya kiuchumi, mafuta, gesi. Lakini la tatu ni la Putin mwenyewe binafsi, anataka kubaki madarakani. Kwa hiyo anataka lengo kubwa kabisa kumuondoa madarakani Zelensky. Kwa hiyo mimi nadhani kichambuzi hilo likifikiwa, Putin atakuwa na Lukashenko wake katika Ukraine. Akishindwa hilo bado atakuwa na mashaka, kwa maana ya kwamba Ukraine inaonyesha dhahiri tangu mwaka 2014 baada ya Putin kuchukua Crimea, wao wamekuwa wanaelekea zaidi upande wa magharibi. Kwa hiyo hilo ni tishio kwa Urusi.
Nini nafasi ya vikwazo ambavyo vimewekwa na Marekani pamoja na NATO katika kumdhoofisha Urusi ili kurudi nyuma kutoendelea na vita hii?
Swali zuri Alfa. Tayari tumeona udhaifu pia Hungary, Ujerumani na Italy. Wao hawakukubaliana na vikwazo vikali zaidi dhidi ya Putin, wakiwa na mashaka juu ya hatma ya kiuchumi kwa nchi zao pia. Lakini vikwazo hivi havitawaumiza sana watu walio katika madaraka, wale elite, lakini watu wa kawaida wataumia zaidi. Lakini bado kwenye biashara itaathiri uchumi wa dunia. Tunaona sasa bei ya mafuta imepanda. Urusi bado ina mtu wa kusimama naye, ikiwa na maana ya China, lakini kuna nchi nyingine ambazo zinaweza kuwa upande wake. Kwa hiyo hivi vikwazo vya kiuchumi inaweza kapelekea hali za uchumi pia duniani kuwa mbaya zaidi. Tunazungumzia wakifikia jumuiya ya Ulaya na Marekani kuiwekea vikwazo Urusi kwenye mfumo wa wafanyabiashara kupitia mabenki unaitwa SWIFT. Hiyo inamaanisha kwamba Urusi itakuwa katika wakati mgumu, lakini na dunia pia itashindwa kufanya biashara na Urusi.
Naam, inatajwa kuwa nchi za Ulaya zinategemea kiasi kikubwa gesi kutoka nchini Urusi. Kwa maana imekuwa ikipata gesi nafuu kutoka nchini Urusi. Vikwazo hivi havitaiathiri Ulaya yenyewe?
Dhahiri, Ujerumani ndio nchi ya kwanza ambayo ilitaraji mgogoro huu uishe kwa amani, kwa maana kwamba baridi na nishati inakosekana. Kuna gharama kubwa sana ya nishati katika Ujerumani. Kwa hiyo ile Nord Stream 2 namba 2 ilitarajiwa ingesaidia sana Ujerumani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni hasara kubwa kwa Ulaya. Sasa ni swala la kusubiri kuona. Kuna makampuni ya Ulaya ambayo yanafanya biashara katika Urusi. Vikwazo vitamaanisha pia makampuni hayo kufunga biashara zake. Kwa hiyo kifupi, tunataraji kwamba diplomasia itachukua mkondo wake, utapatikana suluhu isiyokuwa na hali hiyo ya kuwekewa vikwazo, kwa maana kwamba Urusi inahitaji dunia kwa namna moja au nyingine, dunia inahitaji Urusi katika kufanya biashara.
Naam, wapo wananchi wa mataifa mbalimbali ambao wapo nchini Ukraine. Katika vita kama hii, diplomasia ya dunia huwa inawakomboa wananchi wale kwa namna zipi? Mfano, wapo wa Tanzania wapo nchini Ukraine, wapo wananchi wa mataifa mbalimbali ambao wapo nchini Ukraine. Wanaondoka vipi katika mataifa yale?
Kuna mikataba ya kimataifa yenye kuzingatia haki za watu kusafiri ikiwa katika hali kama hizo. Tumemsikia Mollel anazungumzia jitihada za Tanzania za kuwanusuru raia wake walio kule. Kwa hiyo inapofika hali kama hizo, hata kwenye vita kuna mahala ambapo ubinadamu unatakiwa uwepo, kwa maana kwamba kuruhusu ndege kuruka ili kuweza kuwaondoa wale ambao raia ambao hawahusiki na migogoro, ikiwemo wanadiplomasia.
Ni kusema kwamba baada ya vita hivi pengine Urusi imetimiza lengo lake, Ukraine inaathirika vipi? Utaifa wake unapotea kwa namna hiyo?
Moja ya sababu kubwa ya Putin kuingia Ukraine, anaamini yeye kwamba Ukraine ni sehemu ya Urusi. Mwaka 2008 Putin alimwambia Bush kwamba Ukraine sio nchi, Ukraine ni sehemu ya Urusi. Sasa hivi Ukraine kuna asilimia kubwa 67 ya watu wa Ukraine wanataka waende upande wa NATO wa magharibi. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa Urusi ni kwamba anaogopa Putin kuwa na Ukraine inayokuwa imara kidemokrasia yenye kuwa mfano ikiwa jirani yake. Mimi naamini kabisa kiuchambuzi, Putin lengo lake kubwa ni kutokuwa na Ukraine inayoelekea zaidi magharibi, kwa maana ni tishio kwa mamlaka yake, kwa maana kwamba upinzani unaweza ukawa ndani ya Urusi pia. Lakini Alpha, kinachoweza kutokea hapa kumaliza vita hivi ni kama kutakuwa na upinzani mkubwa ndani ya Urusi, kwa maana ya raia kuonyesha maoni tofauti dhidi ya Putin.
Ambayo wameanza tunaona wameanza kutokeza barabarani kwa ajili ya kuandamana kuzuia na kupinga vita hii.
Ni ndugu pia wale, kwa maana wanaongea Kirusi, dini ni moja ya Christian Orthodox, Wakristo wa jamii ya Kiorthodox, lakini vyakula vyao vinafanana. Kwa hiyo ni watu ambao wanajamiana, kwa maana ya kwamba kuna ndugu pande zote mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatarajiwa kwamba Warusi hawatapenda vita dhidi ya Ukraine, kwa maana kwamba ni ndugu wa karibu.
Majid, hii inatosha kuitwa vita ya tatu ya dunia?
Sidhani kwamba tumefikia hatua hiyo, kwa maana kwamba Marekani haiko tayari kuingia kwenye vita, wakiamini kwamba Urusi na silaha za nyuklia, na Biden hayuko tayari kufanya hivyo, nchi za Ulaya pia haziko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo jitihada hizi za kuwekewa vikwazo vya kiuchumi ni jaribio la kwanza. Ikishindikana, mimi siamini kwamba tunafikia huko, kwa maana kwamba nchi za Ulaya kama nilivyosema awali zipo katika changamoto za ndani ya mataifa yao, na Marekani nayo ina mambo yake ya ndani ambayo ni changamoto, na yaliyotokea mwaka jana kule Afghanistan, Marekani haitapenda kuyarudia tena, peleka vikosi vyake katika Ukraine, na Ukraine si mwanachama wa NATO.
Shukrani sana Majid, tutaendelea kujadili masuala haya kadri ambavyo yatazidi kujitokeza.